Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another beautiful day. Tunakutana hapa hapa kwenye ma exclusive makubwa sana. Siku leo niko na moja ya mabodyguard wakubwa sana na ni maarufu kwa hivi sasa. Anafahamika kwa jina la Buda. Actually wengi wanamfahamu kwa sababu amekuwa ni kauzu sana akiwa na Harmonize. Tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Buda, inakuwaje?
Kama kaa, niambie brother.
Fresh mzee, kwanza nilitarajia nikikutana na wewe nitakuta mikausho mikali sana. Naona ni vitu tofauti yani.
Unajua siku hizi tunafanya kazi lakini sio kama zamani brother, kwamba unavyokutana na mashabiki eti mikausho mikali, no. Unajua mambo yanabadilika. Kwa hiyo unapokuwa kazini unakuwa una change, kwa sababu lazima uelewe kwamba nikishavaa vaseline nabadilika na kuwa na roho nyingine tena mzee. Yeah.
Yeah. Buda, nimekutana na movie yako moja ambao nilikuwa napita pita Kariakoo nikakutana na movie ambao uko pamoja na Mudi. Bonge moja ya movie na ni movie ya action. Kwanza mle wewe ndani umecheza kama nani?
Mnyama tumefanya naye movie kama tatu, lakini movie ambazo zimefanikiwa kuingia sokoni ni mbili. Kuna Street Boxer, afu pia kuna Bodyguard Killer. Bodyguard Killer ndo movie ambayo inasumbua kwa sasa, ndo ambazo nimefanya nayo. Labda ulikuwa unataka nikwambie movie gani na nimecheza kama nani?
Actually nazungumzia Bodyguard Killer kwa sababu ndio movie ambayo nimekutana nayo mtaani na ndio movie ambayo iko sokoni saizi.
Bodyguard Killer ni movie ambayo mimi nimeroli kama mtoto wa kitaa ambaye ni na mitaa yangu ambao wananiheshimu, unajua. Yaani kwamba watu kama wakienda kupiga mishemishe zao wale sio vishandu nini, wakija kwangu mimi ndo mkubwa wa mitaa kwamba oya, mmepiga bei gani, lazima mizigo idondoke kwangu. Kwa hiyo mnyama mkali amecheza kama bodyguard, bodyguard ambaye aliachiwa majukumu makubwa sana, kwamba kuna mtoto ambaye inatakiwa amlete kwa mama yake. Umeelewa? Yaani alivyofika tu yule mtoto, kwa sababu yule mtoto alikuwa ni mtoto wa kishua. Kwa hiyo kuingia tu Uswahilini akakutana na vitimbu vya Buda Mkaksi. So siwezi kuielezea sana kwa sababu nitaifungua movie nzima, ila mimi namshauri tu Mtanzania aende akaangalie, kwa sababu balaa lililofanyika humo bro sio la hela ndogo eh.
Actually ni baraa kubwa sana. Hizi mbanga za movie umeanza kitambo au ndo baada ya kuona kuna upenyo nitumie fursa hii tushakuwa maarufu saizi?
Mi sinema nafanya tangia kitambo na ni talent yangu, lakini sometimes huwa mi nafanyaga sinema tu kwamba ikishafika time kwamba kwa sababu mimi niko na mwanangu Mudi Mnyama ambao kama partner, kwa tunakuwa na bwana, sisi tunaenda kufanya kitu fulani, na huwa sio kwamba tunaweza kusema kunipigia simu labda nikafanya sinema, no. Kama ukinipigia simu basi ukubaliane na hela yangu ambayo nataka mimi, umeona? Kwa ndio maana sometimes huwa tunaandaa kazi zetu wenyewe, kwa sababu tunajua tutaenda kufanya kazi ya mtu hatutaelewana, kwa sababu mimi nataka nifanye kitu fulani ambacho cha uhakika zaidi, ambacho mimi nakiona kabisa kwamba hiki kinaweza kaenda.
Tukirudi kwenye kitengo chako kama bodyguard, wewe ni moja ya mabodyguard ambao sio wewe peke yako. Actually mabodyguard wote wa Harmonize ni kundi ambalo mnapendeza sana. Zile kodi mnapanga wenyewe au
Unajua swala la kupendeza ni kwamba kutokana na gang ambao umpo, kwa sababu Konde Gang nadhani unajua kabisa ni expensive gang, au sio bana? Yaani ni gang fulani ya hela nyingi sana. Kwa hiyo so lazima watu watambue hilo, na ndio maana pale ukimkuta kama Buda Mkaka, sababu mimi nafanya vitu vingi, unajua mi pia ni designer, ushanielewa, afu nipo kule, yani nafanya vitu vingi, unajua. Yaani ni mtu ambaye anafanya vitu vingi. Kwa hiyo sometimes tunavyokuwa, kwa sababu ni Wanyamwezi, nadhani wewe mwenyewe unamuona bosi wetu jinsi gani ambavyo anaweka, ujue. Yaani ukizungumzia katika wasanii au sio Tanzania, mimi nadhani nikakwambia yule kabisa. Yaani leo naweza nikakuuliza kwamba yule ni number 1 katika swala la kupoa. Anasindilia vitu vizito sana. Sema watu wengine hawezi wakaelewa kwa sababu sisi tunaojua kodi nakwambia hapa umeweka, umeelewa bana? Kwa vitu kama hivyo mzee.
mlipomfikishia Harmonize nikamwambia mzee kuna movie hapa tumecheza, hebu icheki, aliwaambiaje?
Yani kingine ambacho nataka nikwambie, kutokana na mtu ambaye tunafanya naye kazi ambao ni bosi wetu. Kwanza tunajivunia kuwa na bosi kijana. Ushaelewa kwamba ukiwa na jambo lako ukienda kumwambia na support kwa nguvu zote, ushaelewa? Sababu ana upendo na tunaishi kwa upendo sana. Kwa hiyo sisi tulivyomfikishia bwana mkubwa 1 2 3, yani kama hivyo bwana poa mnafanya, basi support zake na akatoa bless zake kama hivyo, na harakati zote ambazo unaziona sisi tunafanya lazima afikishiwe bwana mkubwa tunafanya hiki, basi poa fanyeni vijana wangu, kwa sababu ni bosi ambaye kijana afu Mnyamwezi, unajua labda alikuwa anasema ah, bosi mzee nini, najua yule ni kijana, kwa unajua vijana wanapambana na wanatamani wafike sehemu fulani na vitu kama hivyo.
Okay, nyinyi ni watu ambao mko close sana na Harmonize na hakika nyinyi ndio mnamfahamu Harmonize kuliko sisi watu wote ambao tunamzunguka. Hivi Harmonize ni mtu wa aina gani hasa yani?
Kiukweli ni mtu tu ambaye yuko poa, yani ni mtu ambaye anatoa misaada, ukienda una shida yako, yani ni mtu ambaye yuko sawa. Siwezi kumuelezea sana, lakini vile vitu ambavyo unaviona ndio mtu ambaye yuko hivyo. Sio kwamba labda tu vile vitu ana act nini, no, ndio mtu ambaye ukienda na jambo lako utasaidiwa, kama anacho atakusaidia. Ni mtu ambaye yuko poa sana. Yeah.
Bodyguard ni kazi ngumu sana, na tukizingatia situation ambayo mko nayo, yani mtu ambaye mko naye ni mtu ambaye anazungukwa na watu wengi sana, hatari, naweza nikasema hatari pia zinakuwa nyingi. Kuna ugumu gani ambao mnakutana nao kupiga kazi na Harmonize?
Unavyokuwa kazini, ndio maana nikakwambia kwamba mimi unavyoniona hivi, lakini nikishaingia kazini huwa na change, au sio? Kwa hiyo nikishavaa vazi lile huwa nabadilika. Kwa hiyo hata wewe nikikukuta mbele, ina maana kukataa mzee. Ushaelewa? Kwamba mwanangu sio, nikamwambia babu mimi nipo kazini, ushaelewa? Kwa hiyo yani ukishakuwa na bosi au ukishakuwa na tajiri, ina maana asigusu tajiri, kwa sababu wewe upo kwa ajili ya kumwangalia usalama wake ule. Kwa kuna muda mwingine unakuta ni maisha tu ambayo tukiwa uraiani na vitu kama hivyo, na lakini tukishakuwa pale tunabadilika, tunakuwa watu wengine. Kwa hiyo ni umakini, ushaelewa? Yani umakini na kujua nini unachokifanya, kila kitu kinakuwa sawa.
Nyie mko kitambo na Harmonize toka yuko WCB, mko, kwa hiyo inamaanisha ile crew ya Diamond ambao ni babaunsa wake ni washikaji zenu kama hivyo. Baada ya kutoka WCB, Harmonize, nyie na WCB wale mabounsa wa Diamond, mko vipi? Bado ni washikaji au ndo vile time chacha?
Swala la kutoka sijajua, afu siwezi.
Nazungumzia ushikaji wenu na wale bouncer wa kina Onesmo.
Ni family, lakini haya masuala ya kutoka na nini sielewi, no comment, sijajua chochote ambacho kinaendelea. Yeah.
Movie tunaipataje?
Movie utaipata tu street, na sasa tutakuwa tunauza kila bar, kila bar tutakuwa tunaweka bango, na maana Ijumaa tunaingia sehemu fulani, tunakuwa tunauza, Ijumaa hii tunahamia sehemu fulani. Lengo letu ni kutaka kila mtu apate ile movie, kwa sababu saizi mtu unajua kwenda kununua movie sehemu inakuwa kwa tunamsogezea pale ambapo yeye ambapo anajisikia kwamba leo nimetoka sehemu yangu ya starehe, basi ngoja niende tukaunge mkono kwa nani, Buda atakuwa bana anauza sehemu fulani. Kwa hiyo mtu akikaa karibu na social media zetu atakuwa anajua nini ambacho kinafanya kinaendelea.
Mbali na kuwatembezea physically, kuna ile ambayo tunaweza tukanunua kwenye platform za online. Labda mmeshaweka kwenye platform yoyote ile?
Platform ambayo ipo ni Swahili. Swahili wenyewe tushamaliza nao kila kitu, ambapo wataanza kurusha tutawaambia. Lakini sisi tunauza CD, lakini masuala ya platform kila kitu wenyewe ndo wamesimamia kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani wale ndio wanasimamia mpango mzima ya.
Shukrani sana.
Da, tunashukuru sana mkubwa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.